Ndugu mtazamaji, naitwa Tonny Caesar kutoka Makambako. Ni msanii pia ni kiongozi wa wasanii wa kuigiza hapa Makambako. Katika mji wetu kuna vitu vingi sana ambavyo vipo hapa vya asili, lakini sehemu ambayo imetuvutia leo hii mpaka tumefika leo kuitembelea hapa na kuifanyia baadhi ya usafi na nini, sisi kama wasanii hapa panaitwa Miti ya Makambako, ambayo hii miti ni kivutio kikubwa sana kwa watu ambao labda wameishi hapa na watu wanaopita, kwa sababu ya historia ambayo iko nayo hii miti. Na tumekuja hapa kwa lengo la kuhimiza jamii itambue umuhimu wa miti hii, na serikali pia kama ina uwezo wa kusaidia katika kuitunza na kuihifadhi zaidi ili isiweze kupotea, kwa sababu tunavyoambiwa ni kwamba wazee wetu wameitumia vizuri sana huko nyuma na wameiacha mpaka leo ipo. Ila kinachoendelea hapa ni kwamba kama unavyoona kuna majengo huku yanaendelea kuingia taratibu kiasi kwamba hii miti baada ya muda kidogo itakuja kupotea. Kwa hivyo tulikuwa tunahitaji kuihifadhi hii miti kwa kuwa ni kivutio kikubwa katika mji wetu, basi iendelee kuwepo kwa miaka mingi ili vizazi na vizazi ambavyo vinakuwepo katika mji huu hapa na jamii nzima ambayo itakuwepo hapa iendelee kutunza na isipotee. Ushauri wetu au ushauri wangu mimi binafsi kama msanii, serikali kupitia wizara labda ya utamaduni ingeweza kuweka labda ulinzi katika baadhi ya mazingira hapa ili watu wasiendelee kuingia kujenga, kufanya shughuli mbalimbali ambazo zitaathiri haya mazingira na kuyapoteza. Labda ingeweka hata uzio, seng'enge labda izunguke mahali hapa pasiweze kupotea, kwa sababu ni tunu katika mji wetu na ndio sehemu pekee ambayo tunategemea ikawa kivutio zaidi. Kama mnavyoona miti ni mizuri, kuna hewa nzuri kabisa iko mahali hapa. Mtu yeyote anaweza akatoka huko akaja akatulia na akafanya vitu vyake vizuri kabisa kwa utulivu mkubwa. Kwa hiyo ni eneo muhimu katika mji wetu na tunatakiwa tulilinde pia sisi wote ambao ni wakazi wa eneo hili na wageni pia. Ni sehemu muhimu sana.